Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Inagonga hodi na Champions League, CAF Champions League tayari wanasema iko mlangoni, japo ligi yetu ni mpaka tarehe 23, lakini CAF Champions League yenyewe haipingiki. Tarehe 10 timu zetu zinaingia. Kama unavyojua, Yanga inakipiga hapa jijini Dar es Salaam dhidi ya timu ya Township Rollers ya Botswana. Huko Simba inasafiri kwenda Msumbiji kukutana na timu inaitwa UD Songo. Kama unavyojua hizi timu zote ni machampions katika ligi zao, yani hawa Township Rollers ndio wanaoongoza katika ligi kuu ya Botswana, na pia UD Songo na yenyewe ndio hivyo hivyo katika ligi kuu ya Msumbiji. Sasa kipute kinazidi kuwa kizuri na mambo yanazidi kuwa kunoga, utamu unazidi kuwa utamu. Naam, kama unavyojua tambo za watani wa jadi zimeshakwisha, ile inaitwa Mwananchi Day imeshakatika. Naam, tarehe 4 ishafanyika. Simba wenyewe siku yao inaitwa Simba Day ilifanyika tarehe 8 na zote zilifanya kufuru ya kuujaza uwanja wa Taifa aka kwa Mkapa kwa mbwembwe zote na vifijo, lakini tunakoelekea sasa ndio itafahamika mwanaume ni nani. Yani kinachotakiwa ni kwamba tuone sasa ngebe zote na kelele zote, ni mambo yanakwenda sawia katika mechi za kimataifa. Sasa wanakwambia watoto wa mjini, watoto wa mjini, wakongwe wa jiji hawa, tunazungumzia Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam inafanya mbinu nyingi kuhakikisha itafanya vizuri katika CAF Champions League msimu huu na haitoweza kuwaangusha mashabiki wake. Na kama unavyojua soka letu lina mbinu nyingi ndani na nje ya uwanja, mambo yanachezeka yote vizuri vizuri, hiyo yote kuleta ladha. Sasa wanakuambia Yanga imeamua kujikita katika kuhakikisha baada ya kufanya mazoezi na maandalizi ya nguvu kwa takribani mwezi mzima huko Morogoro, sasa Yanga inaamua kutafuta na mbinu zingine zile, kama unavyojua mbinu mbadala, mbinu shirikishi. Sasa wanakuambia kwa mujibu wa wapenyezeo wetu wa ndani, wanasema yule fundi, yani mzee wa kamati ya ufundi wa zamani wa Yanga ambaye kiukweli ameifanya Yanga ifanye makubwa kwa misimu mingi, ni kwamba alifariki dunia. Sasa Yanga imetafuta fundi mwingine. Huyo fundi anakotoka, wanakuambia ni fundi anayetoka katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambaye ni mzee mwenye umri wa miaka 85 aitwaye Asmani Mwinshehe Suleimani, ambaye kiukweli amesaidia kamati nyingi za ufundi za timu mbalimbali. Sasa Yanga imeamua kumchukua kuwa mkuu wa wazee wake, yani ambao wanaongoza kamati. Nadhani watu wengi tunapozungumzia kamati kwa soka letu la Kiafrika tunaelewa tunamaanisha nini, kwamba timu zetu bila mambo ya kiganga na kiganguzi haziendi kwenda. Sasa Yanga imeamua kumchukua mzee.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.